Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tena ni siku nyingine ambayo bado tumo ndani ya mwezi wa Ramadhan na tumo katika kumi hili la mwisho. Baada ya masiku machache pengine tutakuwa tayari tumeuacha mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo leo insha Allah tutazungumzia alistiqama baada Ramadhani, kubaki na msimamo wa kufanya ibada baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anashusha fadhila zake nyingi kabisa wakati mwezi huu unapokuwa unakamilika, na anafanya aina mbalimbali za ukarimu. Anakithirisha kuwaacha watu wengi huru na moto wa Jahannam, na hiyo ni neema kubwa ambayo inapelekea na kumtaka mwanadamu aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwake yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja zile aya zinazohusiana na saumu, mwisho akawa anasema walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Walitukmilu al-idda, na ili mukamilishe ile idadi ya masiku machache. Walitukabbiru Allah, na pia muweze kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ma hadakum, kwa vile alivyowaongozeni. Wala'allakum tashkurun, lakini pia vile vile muweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaona ndani ya masiku haya kila mmoja pengine anaweza kakiri namna gani uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulivyokuwa kwake yeye. Alikuwa yuko tayari kupambana na nafsi yake ili kuizuia mara nyingine yale ya halali nje ya mwezi wa Ramadhani kuyafanya mchana, lakini alikuwa anapambana na alikuwa anayaacha hali ya kuwa moyo wake ndio unafurahi. Yani kile anachokiacha moyo wake ndio unafurahi. Mchana kula hali, lakini anajisikia raha na anasema alhamdulillah, namshukuru Allah, wakati uwezo wa kula anao wa eneo lolote na hakuna wa kumzuia mara nyingine. Sasa Hii ambayo Allah alimjaalia na kumtunuku ya kuweza kuwa tayari kutekeleza ibada za Allah, pia inafaa kushukuru. Lakini mapungufu huwa yanatokea, pengine mara nyingine mtu anapoanza tu ile siku ya Idi anaianza kwa maasi, fayub'idu nafsahu anillahi bu'dan kathira. Ile siku ya kwanza tu anapoimaliza Ramadhani anaianza kwa maasi, anaiweka mbali nafsi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena mbali hasa, bu'dan kabira, umbali mkubwa kabisa. Lakini pia katika mambo ambayo yanayohuzunisha katika kumaliza mwezi huu, kuna baadhi ya watu tataghayyaru ahwalu, hali zao huwa zinaanza kubadilika. Fayahjuru ma kana alayhi min at-ta'at, baadhi ya watu wanaanza kuyahama na kuyakimbia na kuyaacha yale ambayo walikuwa wanajilazimisha nayo katika mambo ya utiifu. Yatruku ma hafadha alayhi min alwajibat, anayaacha yale ambayo alikuwa anayahifadhi na kuyafanya katika mambo ya wajibu. Kwa hiyo anayakimbia na kuyaacha, wakati mwanzoni alikuwa anayahifadhi na kuyalinda na kuyafanya kwa nguvu zote. Akiacha mwenyewe anakasirika, na hata mwingine akiacha anakasirika kuona mbona huyu vipi kama anatutia aibu kwenye Uislamu. Yaani ni Muislamu lakini anaachaje haya? Ni Muislamu anakulaje barabarani, amefunga mwezi wa Ramadhani mchana, hata aibu haoni. Lakini yeye mwenyewe pengine mwezi unapokaribia kumalizika anaanza kurudi nyuma, na pengine ile siku ya kwanza kabisa ndio anayaacha kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali hii ya mtu mwanzoni alikuwa makini, lakini mwishoni anakuja kuwa anarudi nyuma, anayaacha au kuyafanya yale ambayo pengine hatakiwi kuyafanya na kuyaacha yale ambayo anatakiwa ayafanye. Mwenyezi Mungu akafananisha mfano wa mtu ambaye anayejenga nyumba kisha anaibomoa kabla haijakamilika, au yule ambaye anatengeneza kazi fulani ya mikono kwa nguvu nyingi anazitumia, kabla haijakamilika anakuja anaibomoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nahl aya 92 akawa anasema, wala takunu kallati naqadhat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule mwanamke ambaye anaibomoa kifumwa chake, manake kazi yake kubwa anayoifanya anaibomoa, min ba'di quwwatin ankatha, baada ya kazi kubwa ya kutengeneza kile alichokuwa anakitengeneza. Kazi kubwa, ndugu zangu, tokea tumeuanza huu mwezi, kazi kubwa tumeifanya, au kazi kubwa mmeifanya, kazi kubwa Waislamu wameifanya, ya kila mtu kuhakikisha kwamba anajirekebisha yeye mwenyewe na anawarekebisha wengine. Kile ambacho ilikuwa ni vigumu kwake yeye kukiacha, alikuwa anakiacha tena kwa wepesi. Kile ambacho kwake yeye ilikuwa ni kigumu kukifanya, alikuwa anakifanya tena kwa wepesi. Sasa ni kazi kubwa aliyokuwa anaifanya, na kazi hii wakati anaifanya alikuwa anategemea kwamba awe na mwisho mzuri na adumu katika yale mazuri aliyokuwa akiyafanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anasema, wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la kubaki mtu na kudumu katika ibada, kwa maana kuwa na istiqama, kuwa na msimamo, amelieleza katika aya nyingi.
Na tunaposema istiqama, pengine mtu anaweza kujiuliza msimamo, msimamo gani? Tunazungumzia alistimraru ala Allah ta'ala bifi'li awamirihi wa tarki nawahihi hatta almamat, ni mtu kuendelea kwenye kufanya ibada, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya na kutekeleza maamrisho ya Allah na kuacha na kujiepusha na makatazo ya Allah mpaka anapofikiwa na umauti. Sio kwamba awe ni abdan lihawahu baada Ramadhani, asije akawa ni mja ambaye anatekwa na matamanio ya nafsi yake baada ya Ramadhani, bali anatakiwa awe ni mja ambaye mwenye kuikandamiza nafsi yake hata baada ya Ramadhani, abaki katika mstari ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka. Ndio maana Allah akawa anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, unatakiwa uendelee kumwabudu Allah Mola wako mpaka pale ambapo umauti utakapokuwa umekufikia. Yaani kila mmoja anatakiwa abaki kwenye ibada kama tulivyokuwa mpaka pale umauti unapomfikia, na sio kubaki kwenye ibada mpaka pale mwezi unapokuwa umemalizika. Baada ya kumalizika na yeye anajikata kabisa na kuacha zile ibada. Mara moja Sufyan ibn Abdullah alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, qul liya fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Mtume, nakuomba niambie neno ambalo kuhusiana na Uislamu, katika Uislamu sitokuja kumuuliza au kuomba mtu mwingine aniambie neno hilo. Yani hebu niambie kitu gani, neno gani ambalo nilifanye, niambie neno ambalo baada ya hapo sitokuja tena kumuuliza mtu mwingine neno hilo. Mtume akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Kwanza sema amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Neno ambalo pengine kila mmoja kulisema ni nini? Ni jepesi. Qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Neno ambalo Sufyan anaenda kwa mfunga, anaweka muda kabisa, anapanga muda na kufuata Mtume, na anamwambia Mtume akiwa serious, niambie neno ambalo sitomuuliza tena mtu mwingine. Mtume jibu lake anampa, anamwambia sema kwanza kabisa, sema amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Kisha baada hapo ndio imeisha. Baada ya kusema amantu billah, la thumma staqim, kisha baada ya hapo kuwa na msimamo, kwa maana dumu katika hiyo imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, maana yake hiyo imani yako uliyomwamini Allah ina mafundisho, ina makatazo, ina maamrisho. Sasa inatakiwa useme amantu billah, kwa maana kwanza kuwa mwaminifu, kuwa muumini. Yaani unapokuwa muumini maana yake umevuka daraja katika zile daraja za nini? Za dini. Tunafahamu kwamba dini ina daraja. Ina daraja ngapi? Tatu. Kuna daraja la kwanza ambalo ni Uislamu, daraja la pili ni imani, daraja la tatu ni nini? Ihsan. Kwa hiyo huyu tayari alikuwa daraja la kwanza, tayari alikuwemo, ni Muislamu tayari, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akamwambia sasa, qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Maana yake imani haiwezi kuja tu kwa maneno, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Ukiwa mu'min, maana yake umepitiliza kwa daraja ya Uislamu, umekuwa Muislamu. Maana yake kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni nani? Ni mu'min. Kwa sababu mu'min ni daraja la pili. Unaanzia kwenye daraja la kwanza ambalo ni Uislamu, alafu unapanda unakwenda la pili, ukitoka unakwenda la tatu.
Ihsani ambayo tunazungumzia antaabudu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Unamwabudu Allah kama unamuona, na unakuwa na yakini kama wewe humuoni basi yeye anakuona. Kwa hiyo mimi na wewe bila shaka tulikuwa tunazipandisha imani zetu, tunatoka pale kwenye Uislamu tunaitafuta kuwa waumini, lakini baada ya hapo tunatakiwa tuwe na msimamo, kwa maana tudumu kwenye kufanya ibada mpaka mwisho wa maisha yetu. Lakini ili tufikie huko, kwanza alla naj'ala at-taubata wal ibadata amran mawsimiyya muaqqatan bi shahri Ramadhan yantahi bintihai. Tusifanye ile toba kwa maana muda wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tusiwe katika mambo ya ibada amran mausimia, tusivifanye hivi kuwa ni vitu vya msimu, yani msimu maalum. Mwezi wa Ramadhani wenyewe mwezi ndio mwezi nini maalum wa msimu, lakini ibada na toba zenyewe sio za msimu, zenyewe zinatakiwa tusizifanye kuwa ni za msimu, ziwe ni za kuendelea, zisiwe ni amran mausimiyan muaqqatan bi shahri Ramadhan, yani zipo maalum tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, zinamalizika kwa mwezi wa Ramadhani kufanya nini? Kumalizika. Na yoyote yaj'alu al-amra hakadha, atakayefanya jambo la toba na ibada kuwa ni jambo la msimu maalum, kwa maana ndani ya mwezi maalum, ukimalizika mwezi na venyewe vimemalizika, havina haja tena. Fakaannahu taraka dhunuba wa amala taati liajli Ramadhan la khawfan min Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu anakuwa ni sawasawa, ni kana kwamba yeye ameacha madhambi na amefanya mambo mazuri, kwa maana utiifu ya wajibu, na ameacha mabaya, lakini liajli Ramadhan, ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, la khawfan min Allah, si kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hebu jiangalie, ibada yako uliyoifanya ni kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Ramadhan ama ni kwa ajili ya aliyeiumba Ramadhan, aliyeiweka Ramadhan, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana yake kumalizika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu bado yupo. Kwa kumalizika Ramadhani, Mwenyezi Mungu bado yupo. Lakini pia anayelipa katika mwezi wa Ramadhani ndiyo Mwenyezi Mungu huyo huyo anayelipa katika miezi mingine, na haishiwi. Kila utakavyokuwa unafanya, Allah atakuwa anaendelea kukulipa na wala haishiwi vile ambavyo vya kukulipa. Ndugu yangu, ukiwa ni mwenye kuiabudu tu Ramadhani, kwa maana unafanya kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, si kwa sababu ya Allah, kwa hakika mwezi wa Ramadhani mbele yetu umebakiza siku chache sana, tatu, wengine nne, basi haziwezi kuzidi hapo. Mbele yetu katika mwezi wa Ramadhani zilizobaki ni siku chache mno, wengine wana siku tatu, wengine siku nne, hazizidi hapo. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa unaabudu kwa ajili tu ya Ramadhani, maana yake baada ya muda mchache utarudi katika yale ambayo ulikuwa. Na unaporudi kwenye yale ambayo ulikuwa, fahamu hapa anayepata hasara sio Mwenyezi Mungu, bali anayepata hasara ni yule ambaye atakayekuwa ameacha ya utiifu na akarudi kwenye yale yaliyokuwa mabaya. Angalia kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki. Kipindi Mtume anafariki, watu walikuwa wanaona sasa itakuwaje, dini itaendaje? Kuna wengine mpaka wakafikia hadi wakatoka kwenye Uislamu wakahitaji, kwa sababu wakaona mbona Muhammad mwenyewe mwenye Uislamu aliokuwa anautangaza na usimamia kashafanya nini? Ameshaondoka. Lakini kuna wengine mpaka wakawa hawaamini kwa sababu ya ule mfadhaiko. Sio hawaamini kwamba hakuna kifo, wanajua kwamba Muhammad ni binadamu na atakufa, lakini ule mfadhaiko walioupata wakawa hawaamini kwa nguvu waliokuwa nazo, mpaka wakadiriki kutangaza kusema Yeyote atakayesema Muhammad amekufa, mimi na shingo yake ninayo. Sasa ndio sana mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani yani lazima uishe, hauwezi kubaki hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe alishausema kabisa kuwa ni ayyaman ma'dudat, masiku machache, maana yake yenye kuhesabika, yataisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kusema nini? Kuwaangalia hawa ambao tayari wamepata mfadhaiko mpaka wanafikia kusema atakayesema Muhammad amekufa, mimi na yeye shingo yake halali yangu. Huyu ambaye mwingine tayari amesharudi ameacha. Sasa nini faida yake? Mungu akaja kusema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an. Angalia Mwenyezi Mungu anakuja kusema wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, tena kabla yake yeye imepita mitume mingi. Afa immata au qutil, hivi kama akifa kifo cha kawaida, ameumwa amekufa, ametembea labda juu ya mnyama kadondoka kafa, kifo cha kawaida. Au kutil, au akauawa vitani, ameuliwa ameuawa. Inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kwenye ukafiri. Hili ni swali Mungu analiuliza, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kwenye ukafiri. Halafu akaleta jibu yeye mwenyewe wakati kila mmoja anafikiria jibu, akasema waman yanqalib ala aqibaihi, yeyote atakayerudi nyuma akarudi kwenye ukafiri, akauacha Uislamu, akaacha kufanya ibada. Waman yanqalib ala aqibaihi, yoyote atakayerudi nyuma, atakayerudi kwenye visigino vyake, atakayerudi nyuma kwenye yale ambayo alikuwa nayo kabla, falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu kitu chochote. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba utakapoamua kurudi nyuma na kuacha ibada, hutomdhuru Mwenyezi Mungu, hutomwathiri Mwenyezi Mungu, bali unajiathiri wewe mwenyewe. Na huu ni mwezi kama miezi mingine, yani lazima upite. Kwa hiyo kupita kwake, baada ya kupita, wewe jiangalie. Ukirudi nyuma, basi ujue hutomdhuru Allah, na ukiendelea, basi ujue faida itaendelea kuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Mmoja aliposomewa aya hii akasema, kaanni lam atlu hadhihi alaya, kama vile aya hii mimi sijawahi kuisoma. Sio haipo, kama vile sijawahi kuisoma. Yani ndio kama vile ile akili yake sasa inafanya nini? Inarudi sasa kusema, ha, kumbe huyu yupo, lazima aondoke. Ndugu yangu, hii Ramadhani au mwezi wa Ramadhani ndivyo ulivyo hivi hivi. Yani hata ukifikiria bora usingeondoka, lakini ndio hivyo unaisha na ndio unamalizika. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kubaki katika ibada, ni wajibu wetu kuweza kubaki katika ibada. Ndugu yangu Muislamu, yapo mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuweza kubaki katika ibada, kubaki katika msimamo. Yapo mambo mengi tu, lakini baadhi ya hayo ambayo yanaweza kukusaidia kubaki katika ibada, moja, istisgharu al-amali wa adamu al-ujubi wal ghururi bi, yani ile amali uliyoifanya kubwa, istisghar, kuidogesha, kuona kwamba katika vingi ambavyo ulitakiwa kuvifanya umefanya kidogo sana. Wa adamu al-ujubi, na kuto kujiona kwamba wewe umefanya kubwa halafu hakuna aliyefanya kama wewe, kwa sababu mwanadamu vyovyote vile ambavyo atakavyokuwa amefanya na ametanguliza, fa inna amalahu kullu au kulla, matendo yake yote la yuaddi shukra ni'matillahi minan ni'ami allati fi jasadihi, hayawezi kuchukua nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu shukurani ambayo inaweza ikatosheleza kwa zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizompa, mfano zile ambazo zipo tu ndani ya mwili wake. Kwa yale uliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, Yanaweza yakalingana na ule uhai ambayo Allah alikupa wewe, neema ya uhai alikupa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yaani uliyoyafanya vyovyote vile ukubwa ulivyofanya, yanaweza yakalingana kusema kwamba haya yanafanana na shukurani yangu mimi kumshukuru Mungu kwa vile alivyonipa uhai, au yanaweza yakalingana kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokupa macho wewe ukaendelea kuona mwezi wa Ramadhani mzima na bado ukawa unaona, ukawa unasikia, ukawa unaongea. Hizo zote ni neema zinalingana. Kwa hiyo ndio maana kwanza, ili uweze kubaki katika ibada, yafanye yale uliyoyafanya yote yaonekane bado kuwa ni madogo, ni kidogo, kwamba ulichokifanya bado unatakiwa kuongeza nini? Kuongeza juhudi, kwa sababu neema ulizonazo ni nyingi kuliko vile ambavyo shukurani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza, ni mtu yale aliyoyafanya ayaone kuwa ni bado ni kidogo, yani bado atakiwa aongeze kulingana na neema ambazo alizonazo alizopewa na Allah. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likamfanya mtu abaki katika ibada, alkhawfu min raddi al-amali wa adamu qabulihi, mtu awe na hofu, anahofia matendo yake asije akawa hayakukubaliwa na akarudishiwa mwenyewe. Amefanya aliyoyafanya, lakini baada ya hapo awe na hofu yale aliyoyafanya yasije yakawa hayakukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba au salafu salih, watu wema waliotangulia, walikuwa wao yahtamuna biqabuli al-amal ashadda al-ihtimam, walikuwa wanashughulika sana na kufikiria sana vile ambavyo watakavyokuwa, vipi matendo yao yatakuwa yamekubaliwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaielezea hali yao katika Qur'ani akisema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, wale ambao wakawa wanatoa vile ambavyo walivyopewa na hali ya kuwa nyoyo zao zinajawa na hofu, zina hofu kwamba wao watarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifasiri aya hii bi annahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun, hao ni wale ambao wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka, wayakhafuna an la yataqabbala anhu Allahu minhum, lakini pia wakawa wana hofu Mungu asije akawa hakuzikubali amali zao walizokuwa wamezifanya. Kwa hiyo kuwa na hofu kwamba Mwenyezi Mungu yawezekana pengine hajayakubalia niliyoyafanya ni jambo ambalo litakalokufanya wewe uendelee katika kufanya ibada. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hao wanayakimbilia mema kufanya mazuri, lakini pia bado wanashindana kwenye hayo. Wakati una hofu, lakini pia arraja. Jambo lingine arraja, kuwa na matarajio, kuwa na mategemeo, wa kathratu dua, na kukithirisha kuomba dua. Yaani wakati una hofu, hofu mara nyingi haitoshi peke yake, kuogopa tu kumwogopa Mwenyezi Mungu, hofu peke yake haitoshi, lazima ije na yule pacha wake ambao ni matarajio, mategemeo, kwa sababu alkhawfu bila rajain yusabbibu alqanuta walyas. Ukiwa na hofu bila ya matarajio, bila ya mategemeo yoyote, basi mara nyingi yanasababisha na kukupelekea wewe kukata tamaa, kwamba hivi Mwenyezi Mungu, mimi binadamu, mimi kwa haya aliyonipa yote hivi, mimi kweli naweza nikatoboa, mimi naweza kanikubalia, mimi nikaingia katika nani yake. Kwa hiyo ukiwa na hofu bila ya mategemeo, bila ya matarajio, basi inaweza kusababisha wewe kufanya nini? Kukata tamaa. Warajau bila khawfin yusabbibu al-amna min makrillah, na mategemeo makubwa bila ya kuwa na hofu pia vile vile ya kusababishia wewe kujiaminisha na zile ghadhabu na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi Muislamu atakiwa awe na hofu, lakini pia vile vile wakati huo awe na matarajio ya kulipwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akithirishe kufanya pia vile vile maombi na dua mbalimbali, kukithirisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho, akithirishe binadamu huyu au Muislamu kufanya istighfar, kuomba msamaha, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hasa anapokuwa anamaliza ibada, na huu ndio mpango wa Allah na alivyoweka mara nyingi kwenye kila ibada. Anapokuwa mwanadamu anamaliza, basi kule mwishoni huwa kunakuwa na istighfari ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu si mkamilifu. Pengine wakati ndani ya ibada yake anaifanya kuna mapungufu ambayo aliyakuwa ameyafanya yametokea, pengine kwa kufahamu ama kutokufahamu. Istighfari yake wakati anamaliza ile ibada yake itasababisha yale mapungufu na yaliyotokea basi aweze kufanya nini? Mapungufu yale pengine aweze kuyaziba. Ndio maana ukikuta ibada ya hija unapomaliza mwishoni pale kuna mambo ya kufanya istighfar, wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Hapo kwenye ibada ya hija mnapomaliza rudini au fanyeni, lakini baada ya hapo muombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati tayari ameshaifungua Maka, yuko mwishoni mwa dawa yake, Mwenyezi Mungu mwisho alikuwa anamwambia nini? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Istighfar inatakiwa. Ukiangalia unaposwali baada ya swala mwisho unapomaliza unaita nini? Istighfari. Unapofunga funga yenyewe hii ya Ramadhani, mwishoni kabisa kuna ibada ambayo tumezungumza katika nani kipindi kilichopita cha kutoa nini? Zakatul fitr, ambayo malengo lake ni nini? Ni kuweza kukusafisha wewe. Kwa hiyo huu ndio mara nyingi unakuwa mwisho mtu pale anapokuwa anafanya ibada zake, basi mwisho analeta istighfar ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yale mapungufu yaliyotokea ya kibinadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee au aweze kumsamehe na kuweza kuyafanya nini, kuweza kuyamalizia au kuweza kuyatengeneza yale ambayo mapungufu yaliyokuwa yametokea. Ndugu zangu Waislamu, nilitaka tukumbushane hili kwa maana tunapomaliza huu mwezi, basi kila mmoja awe anakujua kwamba anatakiwa abaki kwenye ibada na wala sije akaona kwamba kwa kumaliza mwezi huu ndio ameshamaliza kila kitu, baada ya hapo anajikata na kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.